Mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye huyo shetani atawakimbia. Hajasema mtii mzazi, hajasema mtii serikali, amesema mtiini Mungu. Sasa utajiuliza tunamtii Mungu vipi ikiwa hatumuoni? Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika nani?
Bwana.
Yaani kama si katika Bwana, huyu baba anataka kukuingilia kinyume na maumbile. Huyu baba anataka kufanya ngono na wewe. Huyu mwalimu anataka kufanya ngono na wewe. Serikali imeweka msimamo kwamba siku ya Sabato ni siku ya kwenda kufanya kazi. Ndugu yangu, mtoto mwenzangu, nisikilize. Kwa jina la Yesu simama na neno la Mungu atakuokoa.
Amen.
Mamlaka isiyostahili kupata heshima ni mamlaka yoyote ambayo inakwenda kinyume na Mungu. Anaposema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, yani maana yake ni kwamba kama wanakwenda sawasawa na neno la Mungu, kama maelekezo yao kwenu ni sawasawa na neno la Mungu, basi wanastahili kutii. Lakini kama wako kinyume, baba huenda akawa ni mlevi, haimaanishi si baba yako. Baba huenda akawa anavuta bangi, haimaanishi si baba yako, ni baba yako. Lakini jiulize, je, ni mamlaka inayostahili kutii, kupata heshima kutoka kwangu? Sijasema mwadharau wazazi, lakini ninachomaanisha ni kwamba kuna mambo ambayo watayasema, watataka muyafanye, mambo ambayo yako kinyume na neno la Mungu. Hayo ninaomba nikusihi, hata ashike fimbo ya aina gani, shikilia kile ambacho Yesu ameagiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani hata kama ni mimi ninayowaambia hapa leo, tumekutana mahali, nimekueleza mambo yasiyostahili na unaona kabisa hapa huyu ni kweli ndiye alikuwa anatuhubiri kule, ndiye alikuwa akitufundisha kule, lakini kwa mujibu wa maandiko matakatifu hapa anachokisema ni tofauti, sitatii.
Amina.
Alafu laiti kama tungekuwa tunajua nguvu ya jina la Yesu. Mahali fulani binti mmoja akatongozwa na mzee. Mnaelewa maana ya kutongoza eh? Nauliza, mnaelewa maana ya kutongoza?
Ndio.
Binti mmoja wa form 2 hivi, wakati anapita kutoka shuleni, mzee mmoja akawa amesimama, amepaki gari yake pembeni, akamuuliza, binti, unatoka wapi? Unajua nguo zako za shule zimekupendeza sana wewe. Unajua umesuka vizuri, nywele zako zinavutia. Sasa unatoka wapi? Kwanza umekula? Binti akamwambia, kwanza Bwana Yesu asifiwe. Unajua laiti mngejua nguvu ya hili jina. Laiti mngejua nguvu ya hili jina, mngelitumia siku zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia, kwanza baba, shikamoo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa fulani, ninasoma shule fulani, nimekula.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa sababu amenipatia nywele nzuri. Huyu baba ataendelea tena?
Awe. Awe.
Ataendelea tena?
Awe.
Lakini kwa sababu tumejaa katika tamaa, ninatamani kuwa na iPhone, ninatamani kuwa na ile simu inaitwaje ile? Mimi sijui, utajua wenyewe. Lakini kwa sababu ya tamaa, kuna chakula kinaitwa chipsi kuku. Hapa ndipo mabinti wengi wanapopotea. Mungu awatie nguvu sana.
Amina.
Ziko mamlaka ambazo hazistahili kutii, kupata heshima. Mamlaka yoyote ambayo haipo katika mfumo wa Mungu, haiendi sawasawa na mapenzi ya Mungu, haistahili kupata heshima yao. Bwana asifiwe.
Amina. Amen.